Mwanamke aliyekuwa mgonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Kwa wale wasionijua, hasa kwa wageni wetu, naitwa Dr. Benjamin Lunga Welunga, nakaa hapa hapa Dayton. Somo letu leo ni fupi sana, linazungumza juu ya gusa moyo wa Mungu tu na utafarijika. Amen. Gusa moyo wa Mungu tu na utafarijika. Tulikuwa tukizungumza na mchungaji kama kawaida yetu. Tunataka tufanye nafasi hii iwe shule, yaani kanisa hili iwe shule. Tutajitahidi kwa wale watakao kuwa wanafuata mafundisho yetu, tutakuwa tunawapa na vyeti hapa. Mbona mpige makofi? Tena sio vyeti vya kubangaiza, ni vyeti vya chuo kikuu kabisa. Maana hata tukikupa certificate yetu inatoka kwenye chuo kikuu, ni certificate nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachohitaji kwako ni uwe na moyo wa kusikiliza mafundisho. Watu wengi wao wanafikiri kanisa la Yesu Kristo ni shirika tu. Ni shule. Kanisa la Yesu ni shule. Ndio maana maandiko yanasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Palipo mwanafunzi lazima pawepo na mwalimu. Amen. Nataka nizungumze kidogo juu ya kitabu cha Mathayo. Somo letu limetoka katika kitabu cha Mathayo. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba wakifungua kitabu cha Mathayo tu wanaingia katika Agano Jipya. Hapana. Narudilia tena. Usifikiri umefungua kitabu cha Mathayo kwamba umeingia katika Agano Jipya. Hapana. Unachotakiwa kujua ni kwamba ukifungua kitabu cha Mathayo ujue kwamba unaingia katika kitabu mojawapo ya vitabu vya Agano Jipya, lakini sio katika Agano Jipya. Narudilia. Ukifungua kitabu cha Mathayo usifikiri hivi niko kwa Agano Jipya. Uko katika vitabu vya Agano Jipya. Katika kitabu cha Mathayo mna sehemu mbili kubwa tu. Sehemu ya kwanza ni Agano la Kale na sehemu ya pili ni Agano Jipya. Huyu mwandishi aliyeandika kitabu cha Mathayo kuanza sura ya kwanza mpaka sura ya 26 mstari wa kwanza hadi ule wa 25, alikuwa akiandika mambo aliyoyafanya Yesu katika Agano la Kale. Mnanifuata kwa makini? Lakini Yesu wetu sisi ambao mimi na wewe tunamwabudu aliishi duniani katika Agano Jipya muda wa wiki moja tu. Mnanifuata? Muda wa wiki moja tu. Na yeye ndiye alikuja na ufunguo wa kufungua Agano Jipya. Na Agano Jipya lilianza, mtu akikuuliza huko nje, Agano Jipya lilianza wakati gani? Mwambie hivi, Agano Jipya Yesu alilizindua siku ile alipochukua kikombe cha divai, akasema hii ndio Agano Jipya. Na siku hiyo Agano Jipya ikafanyaje? Ikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanza sura ya 26 mstari wa 26 mpaka sura ya 28, hiyo sasa Ndio Agano Jipya. Sasa hapa tuna historia ya mwanamke aliyekuwa ameumwa kwa muda wa miaka 12. Katika kitabu kile cha Marko sura ya 5 inasemwa kwamba aliteswa sana kwa mikono ya waganga. Anaenda huko labda atapona, hakupona. Lakini Mathayo amesema kifupi tu. Huyu mama alipomsikia Yesu ameingia katika mji wake, akasema hivi, nitaenda niguse tu upindo wa vazi lake. Katika lugha rahisi ni kwamba nitaenda kugusa tu nguo ya Yesu. Nikigusa tu nitafarijika, nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema gusa moyo wa Mungu nawe utafarijika. Kuna watu tangu waokoke mpaka leo hawajafarijika hata siku moja. Ni kulialia tu. Ni kulialia tu. Wengine tuko hapa Marekani, wengine wanasema nilifikiri huku kuna raha Na ni kweli. Huku ndio tumekuja, Wabembe wanasema huku tumekuja kuchukua minyeko. Lakini tunalialia tu. Je, unataka kufarijika? Ndiyo, gusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukigusa moyo wa Mungu tu utafarijika. Kuna wengi wanaishi katika kanisa, sijasema katika Yesu, katika kanisa, na huku hawamo ndani ya Yesu Kristo. Huwezi kugusa moyo wa Mungu na wewe uko nje ya ukuta wa Yesu. Huwezi kugusa moyo wa Mungu na wewe uko nje na ukuta wa ufalme wa Mungu. Jambo lingine, huwezi kugusa moyo wa Mungu na wewe hauyatii maneno ya Mungu. Huwezi. Wewe unaamini kwa mfano, mama baba wakikwambia fanya hili, wewe ukikataa, haujakataa neno, umekataa baba na neno lake. Ina maana umeonekana huna heshima. Kadhalika wakati unapokataa neno la Mungu, ina maana umemkataa na yule aliyetoa neno lake, Mungu. Kwa hiyo huwezi kugusa moyo wa Mungu kama uko nje na vitu hivyo vitatu. Cha nne, huwezi kugusa moyo wa Mungu na wewe haukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Never. Siku zinazokuja hapa tutaanza na somo letu Roho Mtakatifu na kazi yake kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, tunawezaje kugusa moyo wa Mungu? Amen. Moyo wa Mungu unaguswa kwa vitu viwili hasa vikubwa. La kwanza, utakatifu. Tusome Zaburi. Nilisema somo letu ni fupi leo kama kawaida yangu. Zaburi ya 16. Zaburi ya 16 mstari ule wa 3 unasema hivi. Ama tuanze kwanza kitabu kile samahani cha Walawi. Ngoja twende Walawi, itakuwa vizuri sana. 19 19 Walawi 19 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, mstari wa pili, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Amen. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Sasa Zaburi anatuambia nini?
Zaburi ya 16 inasema hivi, katika tuanze mstari ule wa kwanza hadi wa tatu tu. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Mstari wa pili, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Mstari wa tatu, na ndio ngoma, nao watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio Mungu anaopendezwa nao. Amen. Sasa huwezi kumuona Mungu wewe kama hautagusa Mungu katika utakatifu. Na kukosa utakatifu kuna wafanya watu wengi kushindwa kumgusa Mungu. Kwa nini? Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tuache hilo hapo mwanzo, hapo mbele sasa. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tuachane na kumuona Mungu baada ya maisha haya. Hapa hapa Marekani huwezi kumuona Mungu kama huna utakatifu. Utakatifu ulionao ndio utamgusa Mungu. Watu wengine wanafikiri nikitoa mali zangu zote nini ndio nitamgusa Mungu. Maandiko yanasema hivi, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. Usipokuwa mtakatifu, hata kama utampa Mungu gari lako, hauwezi kugusa moyo wa Mungu. Amen. Ndio maana Mathayo huyo sura ya 5 anasema hivi, unapotaka kwenda kutoa sadaka kama hivi tulivyotoa leo, na kama unajua una neno na ndugu yako au unamkosea Mungu, acha kwanza sadaka yako, nenda ukapatane na ndugu au upatane na Mungu, ndipo sadaka yako itagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaini aliishia mpaka kuwa na uchungu na kutaka kuua ndugu yake kwa kuwa ya sadaka ya ndugu yake imekubalika, kwa kuwa iligusa moyo wa Mungu, maana iliambatana na utakatifu. Hata sisi hapa wengi wetu wanaanza kuonea wengine wivu. Anafanya vyake nini, tuko kuugeni huko. Anaugusa moyo wa Mungu huyo. Wewe endelea kugusa moyo wa Mungu katika kuwa na asili ya Mungu. Unajua ni kwa nini tunagusa moyo wa Mungu wakati tunapokuwa watakatifu? Ni kwa sababu utakatifu ndio asili ya Mungu, sio tabia ya Mungu. Utakatifu ni asili. Asili ya Mungu. Wakati unapokuwa mtakatifu, unakuwa umevaa asili ya Mungu. Na unapokutana na Mungu katika shughuli zako zote za kiroho, shughuli zako zote za kimwili, utagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Usifikiri utamtafuta kwa bidii katika hali yoyote nje na utakatifu. Jambo la pili, twaweza kumgusa Mungu kwa imani sana. Ukikosa imani kwa Mungu, huwezi kugusa moyo wa Mungu. Waebrania 11 ya mstari wa 6 anasema hivi, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Na hiyo ni sinyatiri na muhuri umewekwa. Kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu. Watu wengi wanaamini mambo yanayoyaona kuliko kumwamini Mungu. Tukimwamini Mungu, kila tunalolitenda katika utakatifu na katika imani, Mungu ataguswa na sisi, nasi tutafarijika. Bwana Yesu asifiwe.